Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi. Ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la SSFT ASBL. Mimi ni wako mwana Chapchap na aliyeko nyuma ya kamera si mwingine ni Sadile Pro ambaye anakufanyia vitu kufika kwenye upande wako kabisa ili ujionee kila kinachojijiri ndani ya AC Company TV. Kuja kwako leo kukupa taarifa mzima jinsi gani watu wanavyoendelea kuishi ndani ya kambi ya ndani ama site hii ambayo tunaiona hapo nyuma yangu, inapatikana mparuasi ya Notre Dame aux Larmes. Mazingira ni tatanishi kabisa, hali si nzuri, vitu vinalala nje, watu wanalala nje, mbu ni nyingi, hakuna choo, hakuna maji, yani mazingira ni tatanishi kabisa upande huu ambao unapatikana kwa muda huu wa tariki 25. Hivyo nikutakie tu wewe mwenye moyo safi, wewe ambao una moyo wa huruma, moyo wa kutoa. Unajua kutoa sio jambo rahisi, ni kujituma. Ni kujituma na kupiga hatua kabisa katika kupokea mibaraka ama kushota mibaraka ya Mwenyezi Mungu. Hivyo nikutakie utakapolisikia hili na kuliona, lichukulie kwa hatua moja ama nyingine, ili tuweze namna gani kulimaliza janga hili ambalo limewakuta wahanga wa mafuriko ya maji ya mto Mulongwe pamoja na Tanganyika.
Mimi naitwa kwa majina la, yani nimepangiwa kuzaliwa kwangu Kiza Mizose Ivete, na jina maarufu naitwa Dakiza. Niko mama wa watoto 7, mkaaji wa Avenue Kale, Quartier Rombede, komine ya Mulongwe. Tukiwa hapa kwenye mnatuona, hatujui tutaita ni kambi au nafasi ya kujisaidia kwa ajili ya shida na matatizo yenye imetupata kwa huu mwezi wa 4 kisi unatuona hapa.
Toka tariki 16 hadi tariki 17 dada Kiza, mpaka leo tariki 25, mnaishije hapa kwenye hii kambi ambayo tena ni kwenye shule kabisa la watoto ambao wanasomea wa hapa Kuparuasi?
Hapa tukizungumzia tariki 16 tulikumbwa, tulikuwa manyumbani kwetu. Kwanza tumekutaniwa tunavumilia Tanganyika. Maji ya Tanganyika imetusumbua kwa manyumba, tulikuwa tunajaribu kuziwia na kuongeza sima, mchanga, mara michanga, masaki. Alafu ilipofika siku ya tarehe 16, ilikuwa siku ya tano, siku ya 4 kukuche tarehe siku ya 5 tarehe 16 mwezi wa 4, mto Mulongwe umejaa na mvua ilikuwa ilinyesha, na hapo maji ilifika na kuingia ndani ya manyumba, ikabidi tutoke. Na kutoka tulikosa mahali penye tutakimbilia. Mara moja tukaona hapa kwenye parokia ya Mama wa Machozi ya Mulongwe ya Katolika, tukaona kwamba hizi milango ziko wazi na ni milango ya masomo, milango ya mafundisho, sababu ni kateshezi. Ikabidi tujikimbize kwanza hapa juu, ilikuwa ni usiku, hatuna gisi ya kwenda, hatuna fasi, hatuna msaada wowote, watoto sisi, wa baba wa mama, vijana, tuseme vyombo vya ndani, kuna vitu vingi vimebakia huko ndani na vimeharibika. Tukajihifadhi kwanza hapa kwa kutizamia labda mto utatulia, lakini mpaka sasa nyumba zetu zimevamiwa, maji yanajaa ndani ya manyumba na nyumba zingine kubomoka, na ni hivi tuko hapa kisona tukutana.
Asante. Sasa matumaini yenu ni gani kutokana na wanaume kulala nje, wanawake na watoto kulala ndani?
Na mpaka hapo watu ya kwasibe wanaume kulala nje, matumaini yetu yenye iko sijui tulombe wala tuseme wala tulalamikie nani. Shida tuko nazo, labda Mungu akiweza kufanyikisha tupate wafadhili watusaidie kwa kuboresha kwenda kukire, niseme kuchimba, sababu Mulongwe wakati unateremka na kuvimba inaoteremsha mchanga na mawe kidogo kidogo, inakuwa yenye kuziba njia yake ya kawaida, na wakati inaziba ni hapo ina deborde, inafungua njia kwa nguvu, yale maji yanafungua kabisa na inafikia kutuharibishia viwanja, manyumba na kutukimbiza sisi kama vile binadamu kuishi katika maji na kubakia ndani ya maji. Maji iko nafikia mtu mpaka humu hivi, wengine hata mkiuno maji nafikia. Sasa tukipata ule msaada au tukipata sijui wa kutusaidia kuchimba Tupelekea mashine ndani ya mto Mulongwe ichimbwe, wajenge, batufanyizia sorte ya vibambazi kusudi maji iwe na ile njia yake ya kawaida ya kuteremkia, na itaweza kutusaidia labda hii maji yenye tunaona huku itaweza kachikokota, sababu hata hapa kwenye tuko tunaoga, sijui mkiangalia ngambo ya huko mnaona maji gisi na tambala hapa, ni sababu kule maji iko yenye iko juu inakuwa iko ndio inajitembeza na inafika kwenye kuko chini inachomoka. Tunafikiria ni Tanganyika, lakini yenye nasumbua tunaona ni mto wa Mulongwe. Tanganyika iko inachangia, lakini Mulongwe ni nyingine yenye inasukuma watu ndio tukimbiza kabisa sana. Na mara nyingine kishachimbwa, unajua Tanganyika ni yenye inapokea yale maji. Sasa wakati ishatambala inaingia mingine juu ni aveni nyingi sana zile zinaingiliwa na ya maji, na watu wengi walisumbuka na ya maji. Yani tutaweza tukapenda tupate msaada kupitia watu wa mapenzi mema kupitia mashirika mbalimbali, hata gouvernement yetu kwa huruma, kama wanakuwa na ile upendo ya wananchi wakaaji wao, batuweza wakatusaidia. Wakifanya hiyo kazi itakuwa imetusaidia, sababu tutarudilia makao yetu na tukaishi kwa amani. Hivi tuko wenye kuteseka hivyo, nasema tunalala ndani, watu hawaenei, tuko wengi hapo. Usione kuko unaona gisi vitu viko kuko wenye vitu vilibakia ndani vinaharibikia umomo ndani, na kuko watu wenye wanalala kuveranda huko, kwa wanalala nje na mvua zinanyesha ni usiku na usiku, watoto wakubwa wa mama, ni hivyo tu, ni kujikaza, tunakosa twende wapi? Wenye kujitahidi aseme tutapanga, wenye manyumba nao wanapandisha bei, na nyumba nyingi ndio zenye zilienda, nafasi zingine hakuna nyumba. Hata ukiwa na pesa unakosa hata nafasi ya kusema nitaweza nikaingia, unatafuta pa hakuna nyumba, hakuna nyumba, hakuna nyumba. Alafu ni hivyo ndio tunaishi. Na zaidi hapa kwenye tuko tuna matatizo, hakuna choo, hakuna maji, mazingira ni mabaya. Yani tunaishi Mungu tu ndio mwenye anatufanyizia kama vile kutufunika na kutusaidia, ila tuna matatizo mengi mengi mengi.
Sawa, tukushukuru kwanza kwa muda wako dada, lakini wale ambao wadakiza, wale ambao wanakutazama kwa muda huu, neno lako la mwisho kwao.
Kiza, neno la mwisho ni kuomba msaada. Kama vile mlifika hapa kwanza, wakati nilipoona niliwaza labda mnakuja na cha kutusaidia. Hata hapa tusiwadanganye. Unajua wakati mtu anaingiliwa na maji, mtu anashindwa kabisa ya kutoka. Kuna wenye walitoka bila nguo, kuna wenye walitoka bila vyombo, kuna wenye walitoka bila hata nafasi ya kulalia, ziko ndani ya maji. Hapa watu wanahangaika. Ombi langu mimi ni msaada, msaada wa kutusaidia kuchimba mto, msaada wa kusaidia matunzo na ulaji na vifaa mbalimbali. Kuna watoto makae zote ziliroana, habana hata sakoshi, uniforme vyote vilibakia mele kutoka, utajua unatoka wapi na kwenye uko nakimbilia. Ni solve kipe. Kila mtu alijiinua na kusema tunatoka, tunatoka hali. Na ni hivyo tuko hapa. Yani kwa wote ule mwenye atatuona, mwenye atasikia hizi habari, ajue kama tuko waathirika wa maji, na tukiwa waathirika tunahitaji misaada. Na misaada ni misaada mbalimbali ya matunzo, ya elimu, ya afya, nishasema njoo hiyo matunzo na nafasi ya kuishi.
Ndio, mi kwa jina naitwa Mawazo Apendeki Maumba. Njo kwetu tunalala hapa, mi nalala na watoto tano katika kitanda kimoja. Manake tunasumbuka sana, imbu zinatusumbua, baridi mingi sana, kula hatukuli chochote kile, manake kinye kinafaili kuwa na mwanadamu munyumba hakuna, hakuna kabisa, tunasumbuka. Tunateseka sana. Manake hatuna hata hali. Pakuwa wewe jua ndugu, mtusaidie, mtukumbuke. Mtukumbuke kabisa. Depu tuliingilia mafuriko, hakuna hata msaada wa chumvi wala nini hili. Mtusaidie kabisa, mtukumbuke, msituachilie. Ndio vitu tunateseka. Naona mama telaki zinajifunga hapa, manake hatuna hali. Hatuna hali kabisa. Mtusaidie. Choi.
Mpenzi mtazamaji, kwa jicho la tatu kabisa ni hali ya majonzi ambayo inawakuta watu baadhi takriban kwenye kambi ya Notre Dame hapa kuparuase ya Mulongwe. Ndivyo ni shida sana ambayo inawakumba watu. Wewe ulioko nje huko, wewe ambaye ni mwanaserikali, ambaye ni mbunge na Wafadhili wengine, mashirika ya kiutu, muangalie namna gani tusaidie ili matatizo ya kwetu nyumbani yasiwepo, na tuangalie namna gani kuyapunguza angalau kwenye hatua moja ama nyingine.
Naitwa Gloriose Msobwa Takuya. Oh, hii masiku mnanikuta hapa kwa maana huko ambao tulikuwa mamu longwele tukimbiza makazi mwazimwazi karoana zingine njo tulikuwa okoa tukatia ndio tuko nazo hivi. Niko nauza makazi mwazimoya, naanza kopie maresume apwe ndo vile tu tuko naendelea tu polepole. Ni vigumu kidogo, tutachukulia tu kidogo kidogo.
Naitwa Angelina.
Unaitwa Angelina. Hii hali ya kuishi hapa unaichukuliaje?
Hakuna ngisi njale nataka niuwe hapa.
Njali nataka kuia hapa. Ina maana toka mtoke kumafuriko mpaka kufika hapa au kuna kula vizuri kabisa?
Hakuna nikule nini na mailisha nibeba vitu vyote.
Ma ilibeba vitu vyote. Hapa uko na watoto wangapi?
Niko na watoto baini.
Kuna watoto wanne.
Na mwalikazi wangu yenjo aliniachia hapo alisha kufa.
Ina maana mwelekazi wako. Pole sana.
Mimi naitwa kwa jina la Kakoko Fata Kisholera. Jina.
Kutokana na hali ambayo mpo hapa kwa leo, mnaendelea kuishi namna gani? Vitu nje, sijui mnalala nje au mnalala ndani?
Wanaume wote tunalala hapa nje hapa. Tunafunga machandarua. Wanawake wala ndani na watoto wote. Kwanza hapa tuna hata mawese hatuna nini. Tu tunaenda kudebrie pembeni jama ya macho. Basi.
Na maana wanaume mnalala nje, wanawake wanalala ndani, kutokana na mazingira kuwa finyo.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa sijui mnaweza mkahitaji nini upande wa pili wa serikali ama walioko nje?
Unajua kwamba sisi nyumba zetu ziko huku chini huku. Na tu tunalia sana kuhusu haya maji ya Mulongwe haya. Yanauzi sana watu. Watu wanatamani wangeenda kwenye nyumba zao hata kama zingilikuwa ziwe mbaya wala nzuri, lakini watu waishi katika nyumba zao. Watu ndio wanatamani yale. Lakini tuna maji yanatoka navuka aveni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita, mpaka ya saba. Watu wanakimbia wote. Sasa juu ya ile tulipenda serikali tusaidie. Tusaidie kweli. Batushimbie ile mtoni kwanza. Turudie mafasi yetu tuikae. Tuikae pale.
Ina maana serikali ikichukua hatua ya kuchimba mto Mulongwe, mtakaa vizuri kwenye nyumba zenu.
Ndiyo. Tutaikaa hata ziko na hali gani tutaikaa kwenye nyumba zetu.
Wewe kama mchungaji unaweza ukawaambia nini wanaokutazama ambao ni Wakristo wa huko nje?
Basi sisi tunategemea Mungu zaidi. Na ingilikuwa kwamba wakuu wa serikali ya nchi yetu ya mgini wetu kama vile hapa Uvira, hapa kwetu Uvira hapa, wangekuwa na roho ya upendo kama haya yote tusingesumbuka, sababu haya maji yanakuwa karibu miaka karibuni kadhaa, miaka ya kutosha, maji yanatusumbua, lakini wanafanya kama vile mwingine nzuri hapa, ni mwingine nzuri sana hapa, lakini wanatupililia tuona kama vile ni mwingine ambayo hahitaji watu kama sisi hatuko watu. Lakini basi sisi tuomba tu Mungu tu atusaidie, na Mungu awapatie wakuu viongozi wapo Uvira wawe na moyo ya kuangalia namna gani wanaweza kuangalia namna gani Mungu awaingie ndani ya mioyo yao, ili wakuwe na moyo wa huruma, ili wapate kusaidia watu kuhusu ya maji haya. Sasa tuko tunapiganisha. Kwanza mimi hapa niko mgonjwa, sitoki hapa. Nilifaa salongo pale kwenye nyumba pale, niligonjwa tangu ile siku nianza gonjwa mpaka leo hivi. Sitoki hapa, niko tu hapa tu.
Sawa, twende kwenye upande wa chakula, mnakulaje toka asubuhi mpaka magharibi?
Watu sisi tunakula ile kidogo ambayo tunapata tunarizika. Lakini kama kusaidia kuchukua watu Mulongwe, chakula kwetu haituambii kitu, kwa sababu tunajipiga piga katika maisha yetu.
Lakini wakichimba Mulongwe hii watu wanaweza kujipiga piga katika maisha yao, wataendelea kuishi tu. Chakula kitusumbui zaidi kama vile haya maji haya.
Sawa, waambie basi neno la mwisho wanaokutazama kwa muda huu.
Basi wapendwa, nafurahi sana kwa gisi mumefika kwanza mahali hapa, ni vizuri zaidi. Basi tungilihitaji sisi sote mahali hapa batujali kwanza kuhusu haya maji haya, tusisumbue. Sisi hatuna uwezo wa kuchimbia ile mtoni, hatuna mawezo. Watusaidie kuhusu kabisa hii mtoni hii, watusaidie sana. Hiyo tu.
Kama ulivyoweza kuona mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, ambayo ni chaguo la wengi, kitengo maalum kutoka kwenye shirika la ASSFT ASBL. Tunataka tukupe taarifa mzima kama ulivyoweza kuitazama. Ni hali ya majonzi kabisa ambayo inawakumba watu hapa kwenye hii siti ya Paroisse ya Notre Dame aux Larmes. Sina mengi ya kuongea na wewe, nikutakie tukutane tu panapo majaliwa.